Tunaingia katika sehemu yetu ya pili ya stori yetu Yatima wa Mapenzi. Tunaanza pale tulipoishia. Nabil akaingia chumbani kwake, ila alikuwa anajihisi huzuni sana kwa kumuona Hasna amekaa akiwa hana furaha hata kidogo. Alijihisi vibaya baada ya kumtoa kwenye furaha aliyokuwa nayo asubuhi ya leo alivyokuwa na mlinzi. Nabil akachukua simu yake na kutafuta jina la Hamisi ambaye ni rafiki yake, akampigia na Hamisi akapokea simu. Nabil akaanza kumwambia Hamisi kuwa anahisi anampenda kweli Hasna kwa sababu anahuzunika akimuona akiwa hana furaha na akimuona anafurahi na mwanaume mwingine yeye anachukia, ila anataka yeye ndio ampe furaha Hasna. Hamisi akacheka kidogo na kusema alimwambia kuwa akashampenda huyo binti, akamwambia asijivunge, yeye amwambie tu ukweli, kwa sababu chelewa chelewa utamkuta mwana si wako. Nabil akatoka chumbani kwake baada ya kumaliza kuongea na rafiki yake, akaenda sebreni na kumkuta Hasna anaendelea kuangalia TV. Akamwambia ajiandae watoke out. Hasna akasema sawa. Akaingia chumbani kwao kwa ajili ya kujiandaa. Baada ya muda akawa akashamaliza, wakatoka zao. Walienda sehemu za starehe, huko walienjoy sana maisha. Walifurahia sana mtoko wao huo, ila Nabil hakuweza kufunguka kwa Hasna kuhusu mapenzi. Baadaye walirudi nyumbani na kuwakuta Hidaya na Nuru wakiwa washarudi nyumbani. Walishangaa sana Hidaya na Nuru baada ya kuwaona Hasna na Nabil wametoka pamoja. Hili jambo liliwapiga za uso, wakabaki hawaelewi maana walishamuweka Hasna ni fungu la kukosa. Kulikucha asubuhi, ila siku hii kulikucha na taarifa mbaya sana. Madam Barira na dereva wake walikuwa wanatoka huko mkoani walipokuwa na walikuwa wanarudi Dar es Salaam, ila kwa bahati mbaya wakapata ajali wakiwa wanakaribia kufika jijini Dar es Salaam, na kwa bahati mbaya wote wamefariki hapo hapo. I say, ilikuwa ni habari mbaya sana kwa Nabil, ilikuwa ni habari mbaya mno kwake. Kifua kilikuwa cha moto, kichwa kimevurugika, machozi yanamtoka mwanaume hata alikuwa anashindwa kuyazuia. Anaumia sana Nabil, alikuwa na mama tu baada ya baba yake kutangulia mbele za haki miaka 6 iliyopita. Leo mama yake naye ameenda, amebaki peke yake kijana Nabil. Baada ya siku 2 Madam Barira alizikwa, watu wakaanza kuondoka nyumbani kwao Nabil. Na baada ya wiki 2 kupita alibaki Nabil na wafanyakazi wake tu. Nabil msiba ulikuwa bado mbichi sana kwake. Muda wote alikuwa yupo chumbani kwake analia tu. Wafanyakazi wake walikuwa wanambembeleza sana ila bado hakuwa sawa. Siku moja Hasna alienda chumbani kwa Nabil kumpelekea chakula na huko alimkuta analia sana. Akaanza kumbembeleza pale ili aweze kuwa sawa. Amuombee mama apumzike mahali pema peponi kwa sababu sote njia yetu ni moja. Mwenzetu katangulia, tunatakiwa kumwombea. Hasna aliongea mengi sana kwa Nabil ili kumtuliza aweze kuwa sawa na ikiwezekana aruhusu maisha mengine yaendelee. Nabil akaamua kufunguka hapo hapo na kumwambia Hasna anampenda sana na anaomba wawe pamoja kwenye mahusiano. Anafarijika sana akiwa karibu naye. Hasna alishusha pumzi maana alikuwa kama haamini alichokisikia kutoka kwa Nabil. Kumbuka hata Hasna mwenyewe alikuwa tayari alishamuelewa Nabil na alikuwa yupo single kwa muda mrefu. Kutokana na kila mwanaume anayemfuata yeye anakuwa hamuelewi, hampendi, anamkataa. Ila Nabil lilikuwa ni chaguo lake, hivyo hakutaka kujivunga. Akakubali muda huo huo. Katikati ya majonzi mapenzi yakazaliwa. Baada ya mwezi mmoja, mwanasheria wa mwanamama Barira alifika nyumbani kwa Madam Barira na kumwambia Nabil ni wakati wake wa kukabidhiwa mali za mama yake. Madam Barira ni wakati wake wa kukabidhiwa mali za mama yake Madam Barira. Nabil alikabidhiwa mali zote za wazazi wake pamoja na kampuni ya wazazi wake, na rasmi Nabil ndio akawa mmiliki wa mali hizo. Nabil akawa CEO kwenye kampuni yao. Siku moja usiku alitoka kazini na kufika nyumbani akawakuta wafanyakazi wake wote wapo. Walisalimiana na baada ya hapo Nabil alimfuata Hasna na kupiga goti, akatoa pete ya uchumba na kumuomba Hasna akubali kumchumbia. Hasna hakuamini macho yake. Nuru na Hidaya ndio hawakuamini kabisa kwa sababu hawakuwahi kuhisi hata siku moja kama Hasna anaweza kupendwa na mwanaume kama Nabil. Hasna alikubali kuvishwa pete ya uchumba na Nabil, akasema ndiyo kakubali kuwa mchumba wa Nabil na yupo tayari kuanza safari ya mapenzi na yeye. Nabil alifurahi sana. Baada ya mwezi mmoja Nabil na Hasna walifunga ndoa. Nuru na Hidaya walibaki midomo wazi. Yule yule waliokuwa wanamuita yatima wa mapenzi leo hii kawa mke wa bosi wao. Ama hakika usimkatee mtu tamaa ambaye bado yupo hai. Mwisho wa stori yetu nzuri.